Siku za Jumamosi kuanzia saa 3 kamili hadi saa 4 kamili asubuhi.
Usikubali kupitwa na kipindi hiki.
Sayari ya Watoto hapa hapa.
Metro FM.
Habari za asubuhi mpenzi msikilizaji wa 99.4 Metro FM popote pale ulipo. Ni matumaini yangu huu mzima wa afya, lakini kama unaumwa, una matatizo ya hapa na pale, pole sana. Ikiwa leo Jumamosi nzuri sana, Jumamosi ya tarehe 9 mwezi ni wa 4 mwaka wa 2016, na kukaribisha katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Sayari ya Watoto. Lakini tu kumbuka kukuongozea kipindi hiki kwa siku hii ya leo utakuwa na mimi Paulina Robert Mashauri, na kusihi tu umweleze ndugu yako, jamaa, rafiki, jirani kwamba kipindi cha Sayari ya Watoto ndio kimekwisha kuanza hivyo, lakini pia ongeza sauti ili waweze kusikia. Na moja kwa moja, mpenzi msikilizaji, kipindi cha Sayari ya Watoto kinafunguliwa na kipengele kizuri kabisa, kipengele cha matukio ya watoto yaliyojiri ndani ya wiki hii nzima. Kaa tayari kwa ajili ya kuhabarika.
Yafuatayo ni baadhi ya matukio ya watoto yaliyojiri ndani ya wiki hii nzima. Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wa Metro FM, karibu sana katika kipengele cha matukio ya watoto wiki hii. Kwa kukuongozea kipengele hiki utakuwa na mimi Gertrude Clement kwa matukio ya kitaifa na kimataifa. Na mwisho tutamaliza na mwanaspoti wetu Ibrahim Rashidi kwa matukio ya michezo na burudani. Kwa kuanza tunaanza na matukio ya watoto kitaifa. Huko mkoani Tanga, wilayani Lushoto, tarafa ya Mlalo, watoto wawili waliojulikana kwa majina ya Juma Ahmed mwenye umri wa miaka 9 na Ayubu Ahmed mwenye umri wa miaka 12 wamefariki dunia kwa kile kinachoelezwa kuwa walikula muhogo wenye sumu. Kwa matukio haya ya kitaifa na kimataifa, tuungane na mwanaspoti wetu Ibrahim Rashidi kwa matukio ya michezo na burudani.
Timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 17 Tanzania Serengeti Boys iliibuka kidedea baada ya kuchapa timu ya taifa vijana ya Misri bao 3-2 katika mechi ya kirafiki iliyochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Kwa habari hizo za michezo na burudani, ndio tunahitimisha kipengele cha matukio ya watoto wiki hii yaliyotoka nami mtoto mtangazaji Ibrahim Rashid pamoja naye Gertrude Clement. Shukrani sana, naendelea kusikiza Sayari ya Watoto ya Metro FM.
Shukrani sana watoto wenzangu kaka Ibrahim Rashid pamoja na dada Gertrude Clement kwa kuweza kutuhabarisha kwa matukio haya ya watoto yaliyojiri ndani ya wiki hii nzima. Unaweza kushare na sisi kupitia simu nambari 0659100070. Msikilizaji hapa ameweza kutuma ujumbe wake, anasema naitwa Aunty Dorini, nimefurahishwa na tukio la huko nchini India kwa mama kujifungua watoto mapacha watano, ni jambo la kumshukuru Mungu. Asante sana. Lakini pia kupitia namba yetu hii ya 0659100070 kuna msikilizaji ambao ameweza kuchangia na sisi. Huyu anasema naitwa Adelina wa Kaluluma. Kwa kweli mimi hilo tukio la mtoto kubakwa na kunyongwa limenigusa sana. Jamani, dunia imefika mwisho. Asante sana.
Mada mezani, watoto tunadadavua, mjadala unaanza, mjadala
Tuje kuuliza hapo aanze kurukaruka. Mpenzi msikilizaji, kama ambavyo nilikuwa nimekwambia hapo awali kwamba tunaelekea katika kipengele kingine, kipengele cha majadiliano. Tumerejea na kipengele hiki cha majadiliano kwa siku hii ya leo. Tuna mada nzuri kabisa ambayo inasema ushiriki wa watoto katika sekta ya michezo. Kaka Benja, mambo mzima wewe?
Naam, poa, mzima,
Naona leo umekuja umevaa jezi kumaanisha kwamba unamaanisha mada ambayo ipo mezani.
ndiyo.
Hebu tuambie kwanza kwa upande wako, ukisikia michezo unaelewa nini?
Michezo ni burudani ambayo inaweza ikamburudisha mtu au isimburudishe. Kwa mfano, kwanza kabisa, mmeshindana katika michezo. Yule ambaye atakuwa ameshindwa hataburudika kwa ule mchezo. Atakuwa hajafanikiwa kushinda. Na pia kwa yule ambaye atakuwa ameshinda, ataburudika zaidi kwa sababu ameshinda.
Haya, asante sana. Lakini pia nikielekea kwake dada hapa, dada Maria, mambo?
Poa.
Hebu niambie nawe kwa upande wako, ukisikia michezo unaelewa nini?
Michezo ni kitendo ambacho kinampa mtu uwezo wa kuchangamsha akili yake na mwili wake.
Asante sana.
Nilimwambia sile yalikula.
Mtoto mzuri Alisa. Mpenzi msikilizaji wa Metro FM, tunaendelea na tupo katika kipengele kizima cha majadiliano. Kumbuka tu tunazungumzia mada ambayo inasema ushiriki wa watoto katika sekta ya michezo. Lakini naendelea kukusihi tu kwamba na unayo fursa nzuri kabisa ya kuweza kuzungumza na mimi kupitia tu ujumbe wako mfupi, uweze kuniambia kama wewe mtoto mwenzangu unapata vipi fursa ya kushiriki katika michezo. Lakini kuna message ambazo zimenifikia. Huyu anasema pamoja sana ni Sungula Mabondo, nipo yaseme moja. Shukran. Okay, anasema michezo kwa watoto inaleta changamoto sana. Serikali Iwaangalie watoto upande wa michezo. By Nyanda wa Nyanda, niko Kagera Bugabu Magu. Shukrani sana mpenzi msikilizaji wa Metro FM. Sina la ziada katika kipindi hiki cha Sayari ya Watoto kwa siku hii ya leo. Kabla sijaondoka, ningependa niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe ambaye umeweza kutusikiliza sisi watoto kutoka pale 3 kamili za asubuhi. Kumbuka tulikuwa na mimi Paulina Robert Mashauri na kutakia weekend njema. Habari, mambo, naitwa Paulina Robert Mashauri, nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha Sayari ya Watoto kwa siku hii ya leo. Kiukweli kipindi kimeenda vizuri sana, nikiangalia wasikilizaji wameweza kuchangia mada yetu ambayo inasema ushiriki wa watoto katika sekta ya michezo. Kwa hiyo nimependa sana kipindi chetu kwa siku hii ya leo.
Jina naitwa Bahati Rajabu, nilikuwa msimamizi leo wa kipindi cha Sayari ya Watoto ambacho hukujia kila Jumamosi muda 3 kamili mpaka 4 kamili za asubuhi. Salepa dada Paulina ameweza kutangaza vizuri, kufungua vizuri na kufunga vizuri.
Mr. India.
Hamna shida.